Tumeona taarifa, klabu imeendelea kutoa taarifa kuagana na wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, lakini pia hata technical bench. Sasa kutokana na scenario zimefanyika hizo wiki mbili nyuma, wiki hii leo Jumatatu it's like kama kupo kimya. Kwa hiyo hili zoezi litaendelea au linaendelea au ndo limeshamalizika tayari?
Tunaendelea kufanya maboresho ya timu yetu kuwaondoa wale ambao kiufundi hatutakuwa nao msimu ujao. Wapo wengine ambao tunaendelea kuzungumza nao ili tuweze kuachana nao.
Kuna thank you nyingine pia, kuna technical bench tuliachana na kocha wa viungo Kevin Mandla, lakini pia kocha wa makipa Zakaria, lakini pia mtaalamu wa kuchua misuli au mtaalamu wa mambo haya ya misuli Faridi.
Kwa sasa tumeshapata wataalamu wote hao watatu, kwa maana ya kocha wa viungo tumeshampata, na safari hii tumepata kocha wa viungo super sana, very fantastic guy. Ubingwa huo unaanzia kwenye utimamu wa wachezaji. Kama una wachezaji legelege hawako fiti enough, maana yake ni kwamba hawatakuwa na uwezo wa kumudu dakika 90, lakini vile vile watakuwa na asilimia kubwa sana ya kupata majeraha.
Jinsi ambavyo klabu yetu imetoa taarifa ya kuachana na legendari nahodha wa zamani wa klabu ya Simba.
Jonas Gerard Mkude, kwanza hakuna mtu yoyote Tanzania hii anaweza akatufundishe Simba namna ya kumuaga Jonas Mkude. Hata watu wote wangenyamaza kimya, bado Simba tungefanya jambo kuhusiana na Jonas Mkude.
Pengine shauku kubwa ya mashabiki wetu, shauku ya wale ambao wanatufuatilia kufahamu sasa wale wachezaji ambao
Stamina, nimwambia ile ilikuwa stamina ondoka nao moja kwa moja. Ah, mimi nimesikitika sana kwa nini ile mpira umeenda nje.
Tunda uwezo bwana, golikipa bwana, watu wana ndo fani yako, watu wanakuambia ukitoa muziki au golikipa ulikuwa uko vizuri sana.
Yes, kutoa muziki mimi nilikuwa goalkeeper, nimecheza Manyema, nimecheza Friends Ranger, nimecheza ligi daraja ya kwanza, nimecheza, lakini nimeona muziki kidogo. Nimeona muziki, nimesucceed kwenye muziki, nikaona bora niendelee na muziki, mpira nikaachana nao. Lakini tunafanya mazoezi kina Ajibu wale wakimaliza ligi zao, tunafanya mazoezi kina Ndema, kina nani na kina Alikiba, tunafanya mazoezi. Japo sio mazoezi ya serious ya kushindana kwenye ligi, lakini mazoezi ambayo usisahau ambacho kimekukuza.
Kwa kuwa na ndoto ya kuchezea labda wekundu wa Msimbazi kipindi hicho.
Ah, bana Metacha kanigia gloves. Kaniambia bwana, kwanza leo bwana rudi tena ulingoni, pambana na watoto wadogo. Kwa hiyo naanza mazoezi serious soon. Mgosi kaniambia punguza kidogo, punguza sio sana, punguza kidogo. Kwa hiyo
Urudi mzigoni.
Tumemuuliza Samatta kwamba umemwona Tundamani pale kipa yupo, katuambia kipa yupo ila apunguze weight kidogo.
unaona sasa. Kwa hiyo yani yeye anajua kwamba yule Tunda ni kipa kweli. Ndio maana alivyopiga pale kapiga kama kuna kipa kweli. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba niligundua kwamba zoezi hapa ni mwili. Nimegundua sitakuwa kama Abdu Kiba. Kwa hiyo nitapungua. Kwa Abdu Kiba na kitambi kimekuja kikubwa sana. Kwa hiyo point kubwa nitapungua kidogo, ni kwenye 75 hapo, 78 hapo fresh.
Bwana Tunda, tumeona msimu umemalizika wa ligi ukiwa moja kati ya shabiki wakubwa wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia msanii pendwa wa wanasimba. Wanakwambia mpaka sasa hivi Simba msanii kabla yake mmoja Tundamani tu, wengine wote wakubwa wamehama. Kauli hii ambayo inazungumzwa kwa sasa hivi, kuna kipi cha ukiongea?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba mshabiki ambaye anahama huyo sio mshabiki, huyo mshabiki mandazi. Mshabiki wa mpira huwezi kuhama. Utalia na timu yako, utasononeka na timu yako, utajua nini, kwa sababu mpira una matukio katili sana. Simba tumekuwa na msimu mibaya miwili, msimu ulioisha na msimu huu ulioisha tena, tumekuwa na msimu miwili ambayo kiukweli kabisa wana Simba hawajaenjoy kabisa. Kwa point kubwa viongozi wameona. Nafikiri sasa hivi hatutaki kabisa mtu ambaye tunaambia huyu noma, tunataka mtu atuletee mtu ambaye kila mtu ashajua kama bwana huyu jamani noma, tuletee mtu ambaye watu washamuona, kwa sababu wenzetu wamesajili mtu ambaye watu washamuona. Aziz Ki kaja hapa kafanya balaa, amemuona. Amemuona sijui yule Diarra amefanya sijui huko kwenye mambo kwenye mashindano sio ya AFCON sio kaona. Yani kila mchezaji ambaye amechukuliwa na watani wetu ni mchezaji ambaye sio kuja kujaribu, ni mchezaji ambaye anakuja kupambana. Kwa point kubwa tumejifunza hilo pia. Kwa point kubwa ni kwamba sisi sasa hivi tunatafuta wachezaji ambao sisi watakuja kupambana, sio tena kuja kuwa test katika klabu kubwa kama ya Simba Sports.
Tumeona Manara aliposti ya kwamba Diamond, Harmonize, Rayvanny wote wamekuja kwa upande wa wananchi, lakini mmoja akaja akakomenti pale Tunda naye akasema Tunda ndo nani? Yani kama Haji hakujui. Uliona ile lakini.
Haji sitaki kumzungumzia, mke amemshinda. Mtu ambaye mke tu kashindwa kumhendo. Sitaki kuzungumza naye.
Ulivyoiona ile comment yake?
Lakini ile comment nilivyoiona nilisikia, kwa sababu nilijua tu yani yule pale yule atakiwa kusamehewa ujue. Kwa sababu yule hajakamilika. Kwa point kubwa ni kwamba mimi nilimwangalia kwa sababu mimi hadi mchango sijui harusi sijui nini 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 tuna chat nini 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 nini, alivyohama tu kwenda kwa watani, kuna siku nilimtumia ngoma yangu kwa posti, nilivyomtumia akasema ah, ni posti bwana, mpe Bunjaku. Bunjaku nilisikia shoot nikamtumia Mwijaku, kwa sababu ni posti, nikamwambia usiposti wala nini, achana naye. Nimtumia tu swala la ngoma yangu mpya natoka sio nini, najua teaser za ngoma, nimemtumia ile post Instagram hiyo, akanipa akanijibu bwana kwa kiasi kwa tukana sio na nini nikasikia shoot nikamtumia Mwijaku, mpe kina Mwijaku huko, si ndio manani wenzako, yani kaongea neno moja hivi la kimiausho. Ah, mimi sikumjibu hiyo message, nikasikia shoot nikamtumia Mwijaku. Mwijaku angalia ni post hapa. Nikamwambia usipost wani, achana naye. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye ni yani anajivisha wana sports lakini sio mwana sports. Mwana sports hawezi kuongea vitu vya kishamba kama hivi. Nakutana na kina Ally Kamwe wanaongea vitu vizuri tu. Yani maisha kwenye mpira mishi katika mimi engineer na mshikaji wangu. Chini tuko wote Magomeni tunacheza mpira wote, ni mshikaji wangu. Kwa siku nimekutana naye tunataniana, ah wewe nini wewe? Kuna milioni hapa, nitaje nionyesha namba mo. Namba hii hapa namba mo. Onyesha message, message hiyo chukua milioni. Yani tunataniana mpira nje ya mpira. Kama marafiki hamwezi kuwa maadui nje ya uwanja. Kwa sasa kuna watu wameingia kwenye sports alafu wanajiita wana sports alafu wanahamasisha vitu ambavyo sio vya kisports. Mimi nimemshusha sana. Mimi siwezi kuniambia leo unamjua Ally Kamwe, mimi simjui Ally Kamwe. Sio sawa. Hata kama wanajua labda itakuwa jokes tu. Lakini sio eti kwamba eti serious. Sababu mimi nilivyomtumia ile post ndio nikaona huyu yuko serious na ile swala. Kwa hiyo sikutaka hata kubishana naye. Kwa mtu kama huyo mimi sitaki hata kumzungumzia hapa hapa, nilikuwa sitaki kumjibu. Lakini kwa heshima yenu tu nikasema nijibu. Maana sports ndio maana unakuta Mo Dewji. Yule jamaa bonge la mtu. Anaposti bwana, ongeleni watani, mmeshinda, sio ongeleni nusu finali mmeshinda, ongeleni watani. Sasa ile sports ndio ilivyo. Ile sio vita. Lakini kuna mtu yani akizungumzia yani akiwa upande wa pili akizungumzia upande wa pili anazungumza kama vile yani kama tusiongee tena. Sasa hizo sio sports. Ndio maana unakuta hata timu za taifa basi zifanye vizuri kwa sababu tayari tushazigawa kwenye matabaka. Sio sawa. Au hata timu ikienda kimataifa unakuta ushirikiano mdogo kwa sababu wasemaji tu hawa wasemaji hawai fair katika sports, wanakuwa kama vita, sio wanamezeshwa, sio akili zao wenyewe, yani mnashinda kuelewa.
Msimu utakaofuata Ahamed Ally amezungumza, amesema kwamba usajili unaenda kufanyika ni wa tishio, umeme sijui utakatika. Unawapa hamasa gani wana Simba Sports Club kuelekea msimu unaokuja ili muweze kufanya vizuri?
Na sio yeye tu, mashabiki wote wa Simba sasa hivi hawataki.